Happy Sabbath. Tunashukuru Mungu ambaye ametupatanisha Sabato hii njema tena, na ni vyema kuweza kukutanika. Kuna somo ambalo wali request ya kwamba tujifundishe Sabato hii, ni kuhusiana na the parables of Matthew 20. Sasa nataka tujifundishe leo the parables in Matthew 20. Kwa hivyo anatoka alfajiri, anakaa masaa mangapi?
Matatu.
Matatu. Anatoka tena, anapata watu hawajaajiriwa, anawaingiza kwenye shamba. Inapofika saa 6 bado anamaliza 3 hours. Inamaanisha huyu bosi wa hii shamba aliona upungufu katika shamba lake, maana ametoka asubuhi bado akaona hawa hawatamaliza kazi, akaongeza wa saa 9, akaongeza wa saa 6 na akaongeza wa saa 9, na bado wa saa 9 hawakumaliza kazi, akaongeza wa saa 11. Parabo hii, kwa nini Yesu atumie parables hii? Kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Yesu katika mafundisho yake alikuwa anatumia sana mifano. Kwa hivyo kama mwanafunzi wa Biblia ambaye anatarajia kuona Kristo mara ya pili, lazima uelewe his parables, mifano yake. Maana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo tunaona kuna mnyama wa Ufunuo 13, 17. Hao wote bado ni mifano, sio wanyama halisia. Kwenye kitabu cha Danieli. Kwa hivyo mwanafunzi mzuri wa Biblia lazima aelewe mifano ambayo iko kwenye Biblia. Kwa nini? Soma andiko.
Nasema hivi, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Soma. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wewe Yesu unasema nao kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme mbinguni,
Akajibu akawaambia, wanafunzi hawa ambao Kristo ako nao anasema wamejaliwa kuzijua siri za.
ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo mwanafunzi wa Mungu lazima, ama mwanafunzi wa Kristo lazima ajue mifano. Mifano ambayo Yesu alikuwa anatumia kufundisha mataifa. Maana wanafunzi walikuja wakamwambia, mbona unaongea kwa mifano wewe? Mifano mojawapo ni kama ya yule mwana mpotevu. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Siku moja wakamwendea baba yao akasema, tupe sehemu yetu. Hiyo ilikuwa ni mifano. Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi pamoja na wanafunzi walikuwa wanasikiliza hiyo mifano. Yesu anasema mpanzi alitoka, lakini mbegu zikaanguka kwenye udongo mzuri, ingine ikaanguka kwenye miba, ingine kwenye kando ya njia, ingine kwenye mawe. Hiyo yote ilikuwa ni mifano, iko na maana yake. Sasa wanafunzi wakamuuliza, mbona wewe Yesu kunapenda kutumia mifano? Hebu soma mstari wa 34 hapo. Ehe.
Haya yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Lakini Yesu katika mkutano alipokuwa anasimama kuhutubia, aliendelea kutumia mifano. Ehe.
wala pasipo mfano hakuambia neno.
Wala pasipo mifano hakuambia neno.
Neno.
Sasa katika mfano mojawapo ya leo ambayo ningependa tuweze kusoma ni ya kitabu cha Mathayo 20, mfano huu. Na kila mfano kuna maana yake. Mfano wa mwana mpotevu kuna maana yake. Mfano wa mbegu iliyoanguka katika sehemu mbalimbali kuna maana yake. Sasa huu ni mfano ambao unahusisha watendakazi katika shamba lake. Kwa hivyo lazima tuelewe shamba maana yake ni nini. Hawa watendakazi ambao wameitwa alfajiri, wameitwa saa 3, wameitwa saa 6, wameitwa saa 9 na saa 11 ni akina nani? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Naam.
Yesu akatumia mfano akasema, mwenye shamba alitoka alfajiri na mapema. Alitoka alfajiri na mapema akawaajiri. Lakini kwenye kitabu hicho tunaona Anaendelea kuwaita wengine, anaita wengine, anaita wengine, saa 11 anaita wengine. Kuna wengine zaidi ya hapa? Inapofika saa 11 kuna wengine?
Hapana.
Hakuna. Inamaanisha hawa ndio wanamaliza kazi, kufanya kazi katika shamba la mzabibu, shamba la Mungu. Inamaanisha ya kwamba dunia hii iko na muda, na muda huo ambao Mungu aliweka unaendelea ukiyoyoma, na muda unapofika Mungu amekuwa akiita watendaka.
Tenda kazi.
Sikiliza kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wake ni wa 9, angalia siri ambayo wengi hawajui.
Hivi Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Ehe. Yesu akajibu, je, saa za mchana sio kumi na ngapi?
Mbili.
Tukihesabu kuanzia hapa tukikuja hivi tunaangukia wapi?
12.
Kwani Yesu alikuwa anaongea masaa ya kawaida yenye sisi tunatumia tukienda nazo kazi zetu? Alikuwa anaambia Wayahudi pamoja na sisi wa leo ya kwamba there is a prophetic time ambayo inaendelea kuyoyoma, ambayo inaendelea kuyoyoma. Kwa hivyo lazima tuelewe tuko wapi. Sikiliza kwenye kitabu hicho hicho cha Yohana 9 mstari wake ni wa 4, angalia. Kwa hivyo masaa ni 12. Kwa hivyo kazi inafanyika masaa gani? Soma hiyo andiko.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka,
Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maadamu ni Na masaa za mchana ni ngapi?
maadamu ni mchana. Mchana. 12.
Na Yesu anasema imetupasa kufanya kazi za Mungu maadamu ni na saa za mchana ni Kwa hivyo Yesu anajaribu kuleta prophetic time kwenye kitabu cha Matthew.
mchana, 12.
Prophetic time. Hatutaendelea kukaa kwa hii dunia miaka yote. Saa ya Mungu inapogonga saa 11, inapogonga saa 12, kazi imeisha. Kazi imeisha. Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 26, angalia.
Inasema hivi,
Ehe.
naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja,
Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka
kutoka katika mmoja,
katika mmoja ambaye ni Adamu.
Wakae juu ya uso wa nchi yote,
Na tangu Adamu aumbwe na kuanza kuzaa, wanadamu wameendelea kukaa juu ya uso wa nchi. Alafu
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru,
ameweka time, specific time alizoziamuru
ziamuru tangu zamani.
Kwa hivyo Mungu kuna masaa ama kuna time, wakati aliyoamuria hao wana wa Adamu waweze kukaa, na kuna kitu wanataka pia waweze kuelewa hayo masaa yanapoendelea kuyoyoma. Soma.
Na makazi na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu,
Alafu lakini Mungu amewapatia hiyo muda, nyakati alizowaamuru. Kwenye hizo nyakati alizowaamuru waweze kumtafuta Mungu,
ingawa ni kwa kupapasa papasa,
wamtafute Mungu wao kwa hii muda ambao tumepewa. Na tunaona muda ambao tumepewa ni masaa 12. Kwa hii muda tunaambiwa tunafaa kumtafuta Mungu angalau kwa kumpapasa papasa. Halafu
wakamwona ijapo kuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Kwa hivyo muda ambao tumepewa 12 hours ni za kumtafuta nani? Mungu. Hii muda. Kwa hivyo lazima tuelewe tumefikia wapi katika prophetic time ya Mungu. Maana ikifika 12, Danieli 12 mstari wake ni wa kwanza, hakuna kazi nyingine itafanyika. Ikifikia hapa 12 kak, kuna kazi nyingine itaweza kufanyika tena. Kuna watenda kazi watakaoitwa kwingine. Sikiliza, angalia, soma.
Inasema hivi, wakati huo Mikaeli atasimama,
Ikifika wakati huu Mikaeli anasimama, ambaye ndio Yesu Kristo. Saa hii tunajua Mikaeli ako wapi?
Patakatifu.
Ako katika sehemu patakatifu kwenye hii hekalu. Kwa wageni wetu wanapoangalia, nitajaribu kufundisha kwa njia rahisi angalau nao wapate kitu. Hii ni hekalu. Hekalu kulikuwa na sehemu ambayo wanatoa sadaka yao. Walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi zinatolewa hapa. Kulikuwa na maji. Tunaingia katika most holy place, holy place. Kulikuwa na mikate, kukawa na taa, kinara cha taa, kukawa na incense. Alafu kuna most holy place. Hekalu hii Mungu anamwambia Musa itengeleze, na anapomwambia itengeleze, anamwambia itengeleze kwa mfano ya mbingu, Kwa hivyo hekalu original iko mbinguni. Sikiliza. Kwa hivyo Kristo sasa hivi aliporudi mbinguni kwa baba yake in 1844 aliweza kuingia in the most holy place, na hapo ndio ako anaendelea kutuombea. Muda unapoendelea kuyoyoma, muda unapoendelea kuyoyoma, Kristo anaendelea kutuombea hapa. Muda huo ukiisha, Kristo akisimama, inamaanisha atakuwa amemaliza kufanya kazi hapa. Akishasimama basi masaa itakuwa imeisha. Mikaeli atasimama. Alafu malizia ile andiko.
Inaendelea kusema hivi, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu,
Akisimama hivi papo kutakuwa na wakati wa taabu.
mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa,
Mfano wako hujawahi kuwako tangu kuwepo taifa.
hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa,
Watu wataokolewa kipindi hicho, maana atakuwa amemaliza kazi.
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima wataweza kufufuliwa kipindi hicho Mikaeli atakaposimama, yaani atakapomaliza kuombea watu katika kipindi chake alipokuwa katika in the most holy place. Kwa hivyo lazima tuelewe hii the prophetic time hii. Angalia, tumeambiwa aliamka alfajiri na mapema akawaajiri. Hebu soma hiyo kitabu sasa.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima
Alitoka alfajiri saa 12 kwenda kuajiri wakulima, alafu
awapeleke katika shamba lake la mizabibu.
hawapeleke, yani hawaajiri katika kufanya kazi kwenye shamba lake la mzabibu. Katika historia ni akina nani walioandikwa kazi mara ya kwanza na Mungu? Historia ya ulimwengu. Celestine. Yeah? Mbona mnaongea kama mnaogopa? Israeli ndio watu wa kwanza kuandikwa kazi na Mungu. Si Mungu ndiye aliwapatia hii hekalu? Ama Mungu alipatia Waarabu?
Waisraeli.
Alipatia Wachina? Hii yote hii Mungu aliwapatia. Kutoka 19 mstari wake ni wa 4. Sikiliza. Mungu akawaita watendakazi wa kwanza hao. Sikiliza. Na akawaambia jengeni hekalu. Anamwambia Musa, nitengenezee hekalu ili niweze kukaa katikati yenu. Kwa hivyo wao wameitwa ili waweze kumtumikia Mungu akiwa katikati yao. Sikiliza, Mungu anasema hivi. Twende.
Inasema hivi, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri
Akawaambia mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri,
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mabawa za tai.
nimewaokoa. Tunaona alipowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Farao aliweza kupata mapigo ngapi?
10.
10 plagues. Akawaokoa wana wa Israeli. Anasema nimewaokoa. Sasa verse 5 anaendelea kuambia haje hao wana wa Israeli.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu.
na kulishika agano langu,
Kwa hivyo hawa watendakazi wa saa 12 ambao ni Wayahudi, Mungu amewapatia agano la,
agano lake, naam,
si ndio? Agano ambalo halianza kuwapa kwa Ibrahimu akimwambia toka katika nchi ya Uru ya
Wakaldayo,
Ukaldayo, ikakuja ikawa fulfilled kwa wana wa Israeli kuendeleza. Maana Ibrahimu anakufa alikuwa ameona huo uzao. Yeah? Si Isaka ndiye amekuja akazaa nani? Nani anazaa Israeli? Kwa hivyo in short, kwa lineage ya Isaka ndio kunatokea baadaye nani? Israeli. Kwa hivyo agano ambayo Mungu ame announce kwa Ibrahimu anapomtoa katika nchi ya Ukaldayo, lazima endee hao wazao wake ambao ni Waisraeli. Ndio naona anawaambia sasa, anawaambiaje? Ikiwa kama mtaitii sauti yangu na kufanya nini? Soma.
na kulishika agano langu,
Kuna agano ambayo alifanya nao na kushika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
mtaendelea kuwa watu wangu
kuliko makabila yote ya watu.
kuliko makabila yote ya nini? Ya watu. Mungu akaweka agano lake hapa, akawapatia kweli zote. Sikiliza Isaya 5 mstari wake ni wa kwanza.
Na nimwimbie mpenzi wangu
Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari ya shamba, shamba lake la nini?
wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu, la mizabibu.
Na Yesu anasema Alitoka kuajiri watu katika shamba lake la nini?
La mizabibu.
La mzabibu. Sikiliza. Kwa hivyo pale Mungu ananena na mwanao, ama ni Yesu ananena na babake, nimwimbie mpenzi wimbo kuhusiana na shamba la mzabibu. Anatoa habari ya shamba la mzabibu, na shamba hilo la mzabibu ametoa watendakazi wa saa 12 ambao ndio Israeli. Kwenye Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni wa 12, akiendelea kufanya agano nao, kuwapatia kweli zake, anawapatia haja. Soma andiko.
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto.
Bwana akasema na hao kutoka kwenye moto,
mkasikia sauti ya maneno,
wakasikia sauti ya maneno,
lakini hamkuona umbo lolote,
lakini hawakuweza kuona umbo lolote, ila sauti tu.
sauti tu,
Alafu
akawahubiri agano lake,
akawahubiria agano lake hao watendakazi wa mapema hao alfajiri. Soma.
Alilowaamuru kulitenda.
Lazima hao washike hilo agano, walishike, walitende agano lake. Alafu
yaani zile amri 10.
Amri ngapi?
10.
Kwa hivyo Mungu akawapatia the 10 Commandments ziwaongoze.
Commandments.
Sikiliza, wana wa Israeli watenda kazi wa alfajiri hao. Hakukuwa na Mungu mwingine ambaye ameajiri watendakazi wa alfajiri. Ni Mungu mmoja wa Biblia aliyewaumba akawaokoa kutoka katika nchi ya Misri. Lakini nini kilitendeka baadaye? Hawa watendakazi walisahau agano la Mungu, wakasahau kazi ambayo wameitiwa. Kwenye kitabu cha Isaya hiyo hiyo 5 mstari wake ni wa 3. Sikiliza, Mungu akaanza kusema haje kuhusiana na watendakazi wa alfajiri.
Inasema hivi
Sikiliza, soma.
Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu,
Sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi watu wa Yuda, amueni,
nanyi watu wa Yuda, alafu
amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu.
Nyinyi na kati ya shamba langu la mzabibu.
Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu
Je, kwenye shamba langu ni kazi gani imetendeka hapo? Soma.
nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu,
Shamba langu la mzabibu nilitarajia lizae mzabibu.
Mbona lilizaa zabibu mwitu?
Lilitoa matunda mazuri?
Hapana.
Lilizaa mazabibu Lilizaa mazabibu mwitu.
mwitu.
Endelea mpaka verse 7.
Haya basi, sasa nitawaambia nini nitakalolitenda shamba.
Haya basi, Nitakalolitenda shamba langu. Sasa kwa sababu imezaa zabibu mwitu, shamba lako umeenda kupanda, kwa mfano umelima nyanya, alafu upate pale imemea nini? Imemea kitu kingine ambacho si nyanya ulitarajia, utafanyaje? Si utang'oa? Sasa Mungu anasema sikiliza habari ya shamba langu, nyinyi mmekosa kulilima vizuri, mmezaa zabibu mwitu. Sikiliza, soma.
Nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake,
Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa nini?
nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, Ukuta wake.
Kwa hekalu kulikuwa kumejengwa na ukuta ili maadui wasije wakaingia wakaharibu nini?
Hekalu.
Ibada ambayo ilikuwa ikiendelea hapa. Wewe kama si Myahudi ama wewe ni mtu umekuja na nia ambayo unataka kuvuka hii fence, haungevuka, ilikuwa unapigwa na radi. Hata hii sanduku peke yake, hii sanduku ambayo ilikuwa na agano la Mungu, hakuna mwanadamu hivi hivi alikuwa anaruhusiwa kuguza. Uza alifanyiwa aje alipoiguza? Saligongwa. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewa protect. Sikiliza. Kwa hivyo anasema nitaondoa ukuta, nitaangusha ukuta, inamaanisha nawachana na nyinyi, muendelee na vile ambavyo mmeona. Na Mungu akitoka ni nani ataingia?
Shetani.
Shetani ataingiza ibada yake pale, na mawazo ya wanadamu yatatumika kuendeleza hiyo ibada. Na hivyo ndio ilifanyika wakati Yesu anazaliwa. Ibada yenye ilikuwa inafanyika hapa haikuwa inamtukuza Mungu. Ibada yenye ilikuwa ikiendelea hapa ilikuwa ni ibada ambayo walikuwa wamesahau utaratibu wao. Yesu alipata wakihubiri neno, si ndio? Kuna siku wamepata wakiuza biashara hapa hekaluni.
Naam.
Akasema nyumba ya baba yangu si nyumba ya wanyang'anyi bali nyumba ya nini? Maana Mungu alikuwa amebomoa ukuta kitambo, adui akaingia kwa watendakazi wa alfajiri. Mungu akasema nitalibomoa, nitabomoa ukuta wake nalo litakanyagwa, Nami nitaliharibu, wala halitapongolewa wala kulimwa, bali litamea bingili na miiba, bingili na miiba. Na lilifaa limee nini? Mzabibu. Na wenye wanafaa wa maintain hiyo shamba ili litoe mzabibu ni hao watendakazi, mzabibu mzuri. Lakini walipokataa kuwa faithful na kushikilia agano ambayo amepewa, bingili ikaanza kumea na Na miiba.
miiba.
Nami nitayamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Mvua inasimamia mibaraka na Roho Mtakatifu. Kuna mibaraka ndani ya hii nyumba. Mvua hamutapokea tena, yaani uwepo wangu hautaambatana nanyi. Ndio naona Yesu baadaye anaposhuka, anapokuwa pale Yerusalemu, anasema hekalu hii itaharibiwa, lakini wao wanasema hapana, hii ukuta inaua maadui, hawezi ruka, hakuna mtu wa mataifa anaweza akaingia. Wao wakajidanganya 70 AD waliuawa ndani ya madhabahu wengine, mpaka wakachinja nguruwe hapa. Makafiri waliingia mpaka na nguruwe hapa, kuhakikishia ya kwamba mlikuwa mmeachana na Mungu, mmeachana na agano la Mungu, Mungu amewaacha. Kwa hivyo Mungu akawa ameondoka, amewaacha. Anasema nitapaharibu, wala mvua ama mibaraka yangu haitakuwa juu yenu. Ndio Yesu anawaambia nyumba yenu imeachiwa ukiwa, hakuna tena mwongozo wa Roho wa Mungu pale. Endelea, anasema kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni miche wake wa kupendeza. Akatumainia kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumai kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Hapa wakaanza kuua manabii, kilio. Wakaanza kuwaua waliotuma kwao, kilio na dhuluma. Wakasahau agano la Mungu. Tunaambiwa katika COL 400.2, COL 400.2 tunaambiwa the Jewish had been first called into the Lord's vineyard. Hao ndio watu wa kwanza katika kulima shamba la Mungu. Lakini wakikosa kuwa waaminifu, nini itafanyika? Itabidi mwenye shamba atoke tena nje, apige pige macho, atazame ni nani wanaweza wakafanya hii kazi. Ndio naona anatoka saa 3, anapata wengine wamesimama, waendelee kulima shamba na kulitunza shamba la mzabibu. Tunaendelea kuambiwa katika kitabu cha Yeremia sasa 11 mstari wake ni wa 7. Kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri hata leo, nikiamka mapema alfajiri, nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu. Lakini hawakuitii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yote ya maagano haya niliyoamuru wayafanye, lakini hawakufanya. Wamerudia maovu ya baba zao, walikataa kusikia maneno yangu, wamewafata miungu mingine na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamevunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao. Mungu anasema agano nililofanya na nyinyi watendakazi wa alfajiri mumevunja. Mumevunja. Mumevunja agano langu. Yeremia 35 verse 15. Sikiliza. Yeremia 35 verse 15, Mungu anaendelea kusema, basi naliwapelekea watumishi wangu wote manabii kwenu nyinyi nikiamka mapema na kuwapeleka nikisema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, mkatengeneze matendo yenu, wala msifate miungu mingine ili kuwatumikia, nanyi mtakaa katika nchi hii niliyowapa nyinyi na baba zenu. Lakini hamkutega masikio yenu wala hamkunisikiliza. Mungu aliendelea kuwatumia manabii warudishe hao watendakazi ili wasije wakatemwa na Mungu, waendelee kuwa watendakazi halisi katika shamba lake, lakini hawakurudi.
Sasa rudi kwenye kitabu cha Mathayo 20. Sikiliza.
20.
Kabla usome hapo, soma 21 mstari wake ni 43. Yesu anapokuja anawaambia haje? Sikiliza.
43 nasema hivi. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu amekataa kuwatii manabii ambao wanafaa warejeshe kwenye ibada ya kweli, kuwarejesha kwenye agano la Mungu. Anasema kwa sababu hiyo,
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
ufalme wa Mungu unaondolewa kwenu,
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Nao napewa mataifa mengine yenye kuzaa
matunda yake.
Wanafaa wazae matunda mwitu ama matunda zabibu.
Matunda ya zabibu.
Tumeona ni shamba la mzabibu. Kwa hivyo wakikosa kuzaa mzabibu, wakizaa bingili na miba, Mungu anawaacha. Na tumeona hivyo ndivyo ambavyo wamefanya. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu na baba yangu ndiye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Yesu haufai kuzaa matunda mengine isipokuwa nini? Ndio naona hata kwa Pasaka mnakula nini?
Zabibu.
Ama mnakunywa juice. Wale ambao wanakunywa vitu zingine, wao waliachana na ujumbe wa na agano la nani? La Mungu. Sikiliza. Kwa sababu walikosa kuwa waaminifu, Mungu akawatumania manabii wengi kama kina Yeremia, Isaya, wakiwaonya warudi nyumbani. Yohana Mbatizaji anapokuja kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 7. By the way, Yohana anapokuja hekalu ilikuwa, yeah? Ibada zilikuwa zikiendelea.
Naam.
Lakini mbona Yohana hajawahi ingia kwa hii hekalu? Kuna andiko kama hilo? Yohana aliingia hapa akafanya ibada na makohani, si ndio? Sijawahi ona hiyo. Yesu tu ndio alikuwa kichwa ngumu akaingia ingia. Na anapoingia anajaribu kuwaonyesha ukweli. Unapokuwa na miaka 12 anaanza kuwauliza maswali, wanashangaa, huyu kijana mdogo huyu. Huyu kijana mdogo huyu nini mbaya na yeye? Mbona ananena maneno ya hekima? Wakashangaa na hekima aliyokuwa nayo na
maarifa.
Kwa hivyo siku zote hekalu inapoharibika, msitarajie wazee wafike hapo ati warejeshe watu, tangojea. Taona saizi kama zetu kurudi chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini achague vijana? Maana tayari wako na nguvu na wako na uwezo wa kuproclaim ukweli, wakielewa ukweli. Ndio unaona watendakazi wote wa Mungu kuanzia zamani, mimi sijawahi ona Mungu akiita mtu akiwa mzee. Samueli alikuwa miaka ngapi? Historia ya Samueli nani amesoma? Kwanza alikuwa ni last born, kameenda kuchunga kondoo huko. Mungu anamchagua akiwa hata hana habari. Alikuwa huko kwa kuchunga kondoo. Alikuwa ni nani huyo? Huyo anachunga kondoo ni Daudi. Huyo ni Daudi. Samueli anazaliwa kwa ahadi, anaitwa akiwa na 12 years. Kwa hii hekalu hii. Akiwa hapa mama yake alitoa nadhiri akasema nitakupatia. Anapofikisha miaka 12 Mungu anamuita aanze kufanya kazi, maana wana wa Eli walikuwa wameharibu utaratibu wa ibada ya hapa. Samsoni anapopigana na simba alikuwa ni mtu mzee, si ndio? Na by the way, Yesu alikufa akiwa na miaka ngapi? Hakuna mwenye hakukufa akiwa na 50. Kuna siri kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Walioenda kuona nchi ya Kanani ni nani?
Joshua.
Joshua na wamezaliwa kwa njia. Vijana hawajui hata historia ya Misri. Hawakukula Pasaka ya mwisho wanapotoka Misri. Hawa watoto hawa hawajui. Mungu anafanya kazi hivyo. Kwa hivyo Mungu anaweza akatumia vijana kwa sehemu kubwa wakijielewa. Ndio naona shetani amewatarget hao vijana, maana anaelewa Mungu anawaangalia kama first priority. Kwa hivyo lazima awatege na TikTok, YouTube na michezo. Sikiliza. Verse 7 inasemaje kwenye kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 7? Tunaambiwa hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake. Huyo ni Yohana. Na tunaona hajakanyaga hekalu.
Aliwaambia hivi, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya na nyinyi kukimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Na huko kwenye kitabu cha Isaya walikuwa wamezaa matunda, ati wamezaa zabibu,
Matunda mwitu.
Walikuwa wamezaa zabibu mwitu. Kwa hivyo Yohana anawaambia sasa, ili mkubalike na Mungu, ibada hii ikubalike hapa hapa, mzae matunda yapasayo toba. Na akawaambia, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuweka penye mashine ya mti. Basi kila mtu usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa
motoni.
Kwa hivyo Yohana akaanza kuwaonya. Unajua Yohana na Yesu ndio manabii wa mwisho wanaoonya Israeli. Yeremia walitangulia na wengine wakatangulia, Isaya, Ezekiel, Hosea hao. Tunapofika kwa John the Baptist anawaonya pia. Yesu naye anawaonya vile vile. Sasa mitume wanaambiwa hivi, sikiliza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni 46, Acts of Apostles 13:46. Sikiliza vile Yesu alikuwa amewaambia. Yesu akiwa hai, unaposoma Luka 10, akawatuma waende sehemu ambazo ni ndugu zao peke yao. Hakuwaambia waende kwa mataifa. Unaposoma Luka 10, waende ndugu zao kwanza, mahali alipokusudia kwanza. Lakini baada ya kufufuka akawaambia hivi, soma andiko.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Ilikuwa neno la Mungu linene kwenu
kwanza. Lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali, na kujiona nafsi zenu kuwa hamukustahili uzima wa milele, angalieni, tuwageukia mataifa.
kwa kuwa mmelikataa angalieni, Angalieni tuwageukia mataifa. Malizia.
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Mungu ama Kristo aliwaamuru hivyo. Mgeukie nini?
Mataifa.
Mataifa. Wageukie mataifa. Kwa hivyo walipomsulubisha Kristo, Wayahudi wakakiri ya kwamba huyo hatumtambui kama mfalme wetu, msulubisheni. Wakawa wamemkataa mwenye shamba aliyewaajiri kufanya kazi, wakawa wamemkataa. Kwa hivyo lazima Kristo atoke aangalie ni nani watafanya kazi. Mathayo 20 mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo lazima atoke. Hawa wamekataa mpaka wamemsulubisha. Sasa 20 mstari wake ni wa 3 inasemaje?
Inasema hivi. Akatoka mnamo saa 3.
Akatoka mnamo saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3.
Akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi.
Akaona wengine wamesimama wasiokuwa na kazi.
Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu.
Nyinyi endeleeni kuendeleza kazi ya mzabibu.
Mizabibu.
Hawa wamekosa kuwa waaminifu. Saa 3. Sasa hawa saa 3 ni akina nani? Marko 15:25. Hawa wa saa 3 hawa ni akina nani? Tumeelewa hawa ni Wayahudi na wamekuwa unfaithful. Hawa watendakazi wa saa 3 ni akina nani? Sikiliza. Nasemaje?
25 inasema hivi. Basi ilikuwa saa 3.
Na hapa ni saa ngapi?
Saa 3.
Na saa 3 ndio watendakazi
wanaitwa.
Ilikuwa saa 3.
Nao wakamsulubisha.
Yesu akasulubishwa saa ngapi?
Saa 3.
Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo Yesu akaandaa wanafunzi wake kama watendakazi wa saa ngapi?
3.
Saa 3 wakaanza kuhubiri kifo cha Kristo na ufufuko
wake.
Alikufa saa ngapi?
Saa 9.
Namba 3. Alisulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Alisulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Kwa hivyo wanapoenda kuhubiriwa Kristo alisulubiwa, wanahubiri message ya saa ngapi?
Saa 3.
Haya, sikiliza hii pia. Na walienda kuhubiri hivyo hivyo, si lazima wamwagiwe mvua ya roho kwanza, si ndio? Haya, sikiliza. Sikiliza inasemaje?
Matendo ya Mitume 2
2 mstari wake ni wa kwanza, inasema
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
wote walikuwako wote mahali pamoja.
Si Yesu alikuwa amewaambia mwende mkae sehemu moja,
Naam.
muningoje? Alikuwa ameenda wapi? Yesu alikuwa ameenda wapi? Kwa hivyo lazima akuje atimize agano lake, kuandaa watendakazi wa saa tatu, wahubiri kifo chake aliyesulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Tunaambiwa akajazwa. Sasa kwenye mstari wake ni wa 12 hiyo hiyo kitabu, sikiliza inasemaje?
12 nasema hivi: Wakashangaa wote wakaingiwa na shaka,
Ehe. Wakashangaa wote. Hawa ni watu Wayahudi. Na ni Wayahudi hawa wanashangaa. Wanashangaa ni nini hawa wanaongea malugha lugha huku, lugha za mataifa. Nini hawa? Wakashangaa. Wakasema
wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Maana yake nini? Ehe.
Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Wengine wakadhihaki wakasema, Hawa watu wamelewa. Soma.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yahudi, nanyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Ehe. Ehe. Enyi Wayahudi, soma. Ehe. Ehe.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Ehe. Ehe. Saa ngapi?
Saa 3.
Wakati wanajazwa nini? Ili waende wahubiri mauti ya nani? Kristo. Hao. Sasa kanisa la mitume likaendelea kuhubiri. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi:
Sikiliza vile tunaambiwa, soma.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Efeso ni kanisa la mitume. Kwa kanisa liliko Efeso andika. Ehe.
Haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba,
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba.
Nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ehe. Twende.
Na yajua matendo yako, na taabu yako, na subira yako, na ya kuwa uweze kuchukuliana na watu wabaya.
Na yajua matendo yako, na taabu yako, na subira yako, Kanisa hilo lilianza kama peculiar, alingeweza kukubaliana na watu wa uongo, kanisa la Ephesus. Lakini baadaye tunaona changes zinaanza kuingia kwa watendakazi hawa wa saa tatu. Tunapotoka Ephesus tunaingia changes ya kanisa gani? Yeah? Kuna Smyrna hapo changes. Tunaingia gani ingine? Thyatira. Tukitoka Smyrna tunaenda wapi kwanza?
Pergamo.
Sasa inapofikia Pergamos hali imekuwa mbaya. Tunapofikia hatua ya Pergamo, kipindi cha Thyatira kuna mfalme wa Uroma aliyeitwa Diocletian. Akaanza kuamsha mateso dhidi yao na kuanza kuwakandamiza. Inapofika mwaka wa 313 mabadiliko yakawa makubwa makubwa sana Pergamo. Maana kanisa la mitume linaanza miaka ya 100 ya 31 AD mpaka 100, kanisa la mitume. Hatua ya Smirna mpaka Pergamo, tunaona tayari Pergamo wanaanza miaka 300, miaka 313 mpaka 538 wakati upapa inaanza kutawala dunia. 313 mabadiliko yakaingia. 321 Konstantini akaanza kuingiza upagani. Wakristo wakawa wamepoteza ile morali ya kwanza ya Ephesus. Wakaanza kuingiza ibada ya uongo, wakakufanya mkataba na watu wa kipagani. Tunaambiwa hivi katika Great Controversy 50.1, tunaambiwa mapatano haya kati ya upagani na Ukristo yalisababisha kuibuka kwa mtu wa dhambi aliyetabiriwa katika unabii kama mpinzani na aliyejiinua juu ya Mungu. Mfumo huu mkubwa wa dini ya uongo ni kazi bora ya nguvu ya Shetani, ukumbusho wa juhudi zake za kujulishwa kwenye kiti, kujikalisha kwenye kiti cha enzi ili kutawala dunia kulingana na mapenzi yake. Konstantini aliondoa mji wake akapeleka wapi? Akapeleka Constantinople, hiyo miaka ya 313, akampatia papa kiti, na kuanzia hapo mabadiliko yakachukuliwa, yakafika kwenye level kubwa. Kipindi kile Ukristo ukawa umedidimia. Tunaendelea kuambiwa nyuma ya Great Controversy 45.1 tunaambiwa Kristo walipokubali kuungana na wale ambao walikuwa wameongoka nusu tu kutoka katika upagani. Maana Konstantini alisema mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo mwenzenu, lakini alikuwa ni mtu mwenye kuendeleza ibada ya kipagani. Kwa hivyo aliingia akiwa ameongoka nusu na akishikilia mafundisho yake ya kipagani. Yeye ndiye alikuja na masanamu. Maana kwenye ibada ya kipagani walikuwa wanaenzi masanamu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona paka walikuwa na hekalu lao. Paulo alipigana na wao sana. Hekalu la Artemi mke, ndani yake kulikuwa na masanamu. Sasa huyu aliyeokoka akasema, kwa sababu hii masanamu ni kubwa sana, wacha tubadilishe, tuanze kuchonga sanamu la watakatifu. Hapo ndio kukaanza kuchongwa sanamu ya Yusufu, sanamu ya Maria, zikawa zikapenya kuingia kwa Ukristo, ikawa imepoteza nguvu yake. Tunaambiwa Kristo walipokubali kuungana na wale ambao walikuwa wameongoka nusu tu kutoka katika upagani, waliingia kwenye njia iliyoongoza mbali zaidi na zaidi kutoka kwenye ukweli, wakawa wameacha ukweli wao. Shetani alifurahi kwamba alikuwa amefanikiwa kuwadanganya wafuasi wengi wa Kristo kipindi kile, kisha akaleta nguvu zake kuwabeba kikamilifu zaidi, na akawatia moyo kuwatesa wale waliobaki waaminifu kwa Mungu. Hakuna aliyeelewa vizuri jinsi ya kupinga imani ya kweli ya Kikristo kama wale ambao hapo awali walikuwa wakitetea ama watetezi wa kweli. Na Wakristo hawa wahasi wakiungana na wenzao ambao ni wapagani nusu, walielekeza vita dhidi ya vipengele muhimu vya mafundisho ya Kristo. Wakaanza kupinga Biblia, wakaanza kuondokea kweli. Tunaona kipindi cha utawala wake wa hiyo utawala wa Kiroma, wananyang'anya Biblia mikononi mwa watu, kasema muweze mkawa na Biblia. Mapriest peke yake ndio wanafaa wa tafsiri nini Biblia, wakuwe na Biblia. Biblia zikaokotwa zikakusanywa. Kwa hivyo watendakazi wa kwanza walipoendelea wakapoteza mioto yao. Kwa hivyo mwenye shamba lazima afanye kama alivyofanya wakati Wayahudi walipokosa kuwa nini? Waaminifu. Kwa hivyo lazima atoke. Lazima atoke aangalie. Sasa tunaambiwa kwenye kitabu cha Mathayo 20 mstari wake ni wa 5, tunaambiwa akatoka tena mnamo saa 6. Saa 6. Akatoka tena mnamo saa 6 na kenda. Tutaona kwa nini hii masaa zimeshikanishwa. Kwa nini? Saa 6 na saa 9. Watendakazi hawa wa saa 6 hawa ni reformers ambao waliinuka kuanza kupinga utawala wa Kiroma. Watendakazi wa saa 6 wakaanza kupinga mafundisho ya Kiroma, wanaitwa Protestant. Luther akainuka akaanza kuwafundisha na ujumbe wa justification by faith, si kama vile Catholic ambaye inafundisha watu lazima ufanye kitu fulani ndio uweze kufanya nini, kujulikana kama wewe ni mtu wa imani. Kakuja na ujumbe kama huo. Lakini hawa Luther hawa tunaambiwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza ujumbe wao pia. Mungu anasema hivi. Mungu ako na ujumbe kwa kanisa la Sardis.
Inasema hivi: Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika.
Anasemaje? Hao ni reformers yao, Protestant yao.
Kwa kanisa la Sardis andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Soma.
Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai,
Najua matendo yako, uko na jina la kuwa jina Protestant, jina ambalo ukisikia hilo jina unaona kweli ni jina ambalo linatikisa.
hai,
Protest maana yake kupinga. Uko na jina la kuonekana kuwa uhai,
nawe umekufa.
Lakini umefanya nini?
Umekufa.
Umekufa. Baadaye walikuja wakakufa, kakuja wakakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hawa watendakazi wa saa 6 kina Martin Luther, Protestants, sikiliza, walikufa haje? Mungu anapoinua hao, wanapoendelea na kina William Miller wanachipuka baadaye, maana ni wengi, reformers ni wengi kipindi hicho. Sasa sita wanaanza kuproclaim ya kwamba Kristo anarudi 1844, lakini Kristo hakurudi 1844. Na hapo ndipo walipokufia. Kristo walipokosa kukuja wakakufa, wakarudi nyuma. Protestanti wakarudi nyuma kwa biashara zao, wengine wakaanza kufanya mambo yao. Sasa hapa ndio naona imeshikanisha saa 6 na saa 9. Ni watendakazi ambao hawa watendakazi wanatoka hapa, ndio naona imeshikanishwa. Sasa hawa walipokosa kuwa faithful, lazima Mungu ainue watendakazi wa saa 6 ambao wanatoka hapa. Hawa ni akina nani? Kwenye Christ Lesson, Christ in His Sanctuary 110.1. Christ in His Sanctuary 101.1. Wamekufa aje? Ako na jina lakini amekufa. Kwa hivyo lazima Mungu tena atoke kuajiri watendakazi wa saa 9 ili waweze kufanya kazi ya ajabu kwenye shamba lake la mzabibu. Inasemaje hiyo? The subject of, sikiliza, walitarajia Kristo arudi 1844, lakini kumbe Kristo alikuwa anaingia in the most holy holy place. Alipokosa kurudi, wakarudi nyuma, wengi wakaachana imani. Sasa tunaambiwa hivi, sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi, the subject of the sanctuary
The subject, somo linalohusiana na hekalu,
was the key which unlocked the mystery of the disappointment
was the key. Sanctuary hii ilikuwa ni fundisho muhimu ambayo inaeleza disappointment ya 1844.
44.
Kwa nini Yesu hakurudi? Kwa hivyo inamaanisha watendakazi hawa walifaa kurudi chini, waangalie, wasome pamoja na wenzao, waangalie mbona hawakurudi. Lakini wengi wao hawakufanya, wakaondoka mamilioni ya watu, wakabaki watu 50 walioendelea kusoma, wengi wao wakarudi nyuma. Hawa 50, Ellen White akiwa mmoja wao, ndiye anayesema akapewa fundisho la, ama anasema fundisho la sanctuary ilikuwa ni the key to unlock mysteries of disappointment of 1844. Alafu endelea.
It opened to view a complete system of truth,
Ikafungua ukweli wote.
Connected and harmonious, Showing that God's hand had directed the great Advent movement
Twende. Ikaonyesha ya kwamba Mungu alikuwa anaongoza the great Advent movement, ambayo ni aliyekuwa anaongoza anaitwa nani? Millerite. Millerite, the great movement. Millerite movement. Sikiliza, endelea.
And revealing present duty
Wakafunuliwa ukweli wa present duty
as it brought to light the position of and the work of his people.
Twende.
As the disciples of Jesus after the terrible night of their anguish and disappointment were glad when they saw the Lord. So did those now rejoice who had looked in faith For his second coming.
Twende. Twende.
They had expecting him to appear in glory and to give reward to his servants.
Twende.
As their hopes were disappointed,
Wakati walipokosa kumwona Bwana wao,
they had lost sight of Jesus.
They lost sight of Kasema, ah, hii mambo ya imani wacha tuachane nayo.
Jesus.
Wakarudi kwa shughuli zao. Twende.
And with Mary at the sepulchre, they cried, "They have taken away my Lord, and I know not where they have laid him." Now in the Holy of Holies, they again beheld him, their compassionate high priest, soon to appear as their king and deliverer. Light from the sanctuary illumined the past, the present, and the future.
Hekalu. Kutoka hapa wakafunuliwa the past, present and
the future.
Nani alipewa hiyo ujumbe wa the future? Ellen White. Mungu akawa ameinua watendakazi wa saa ngapi? Saa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa wanainuliwa baada ya disappointment ya 1844. Wanainuliwa kuangalia kwa nini Yesu hakurudi. Kwa nini Yesu hakurudi? Na wanafunuliwa hekalu na kweli za hekalu na wanaelewa mambo mengi. Na baadaye Mungu anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 7, anasemaje? Message kwa hao wajumbe wa saa 9, sikiliza anasemaje?
3:7. Anasema hivi: Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, Philadelphia andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, Naye afunga wala hapana afunguaye.
Soma. Twende.
Na yajua matendo yako.
Na yajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Kwa hivyo hao walifunguliwa mlango wao. Mungu anasema nimefungua mlango na hakuna awezaye kufanya nini?
Kufunga.
Kufunga. Ni mlango gani unaozungumziwa pale? Mlango gani ulifunguliwa 1844? Unaposoma kitabu cha Ufunuo 11:19. Mlango ulipofunguliwa ndio wakajua kweli zingine ambazo hawa hawakubahatika kujua. Tunaambiwa kisha hekalu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano likaonekana ndani yake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi. Ilipofunguka ndio wakajua, oh, hapa kulikuwa na hekalu. Na ndani kulikuwa na hekalu na sanduku la agano. Wakasema sanduku la agano, nini ilikuwa ndani? Nini ilikuwa ndani ya sanduku la agano? Amri 10. Hiyo ndio wako wamejua watendakazi wa saa 6. Mungu akawafundisha amri, na hapo ndio usabato ka inuka tena baada ya kufunikwa ama kuzamishwa na Roman Empire, kaanza kufundisha sabato ya Mungu. 1863 wakawa organized kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Au watendakazi wa saa 9 wa Adventista. Mungu akawapatia ujumbe. Akawapatia ujumbe kupitia the Spirit of Prophecy, kupitia Ellen White. Kwa hivyo walifaa wasikilize ujumbe ili wamalize kazi. Lakini tunaambiwa kwenye kitabu cha Mathayo, wanapoanza kufanya kazi saa 9, ukitoka saa 9 wanaenda saa ngapi? Saa 10. Na unapotoka saa 10 unaenda saa ngapi?
11.
Hao walifanya masaa mangapi kazi? Hao walifanya masaa mangapi kazi? Tumeona hao wamefanya masaa 3, hawa matatu, hawa matatu. Sasa kutoka hapa mpaka hapa, unaona ni masaa mangapi?
Mawili.
Kwa nini 2 hours? Inamaanisha waliondokea misingi ya kweli. Walikosa kuelewa misingi ya kweli. Angalia, Mungu aliwapatia kweli zote. Mungu akawapatia ujumbe wa kufunga historia ya dunia. Tunaposoma katika Last Day Events 44.2 tunaambiwa kipindi cha mwisho wale ambao watakuwa salama ni wale ambao watasikia the spirit of prophecy, wataepukana na delusion ama mafundisho ya uongo. Tunaona Ellen White anapewa the banner of the three angels message, lakini kwa sasa wamegeuza nini?
Wamegeuza nini? Hiyo bana yao. Hiyo bana yao. Sasa tunaambiwa hivi katika 2SM 114.2, sikiliza. Tunaambiwa prophecy has been fulfilling line upon line. The more firmly we stand under the banner of the third angel's message, the more clearly shall we understand the prophecy of Daniel. The three angels banner ambayo inawakilisha ujumbe wa malaika watatu, tunaambiwa tukiweka mawazo yetu pale katika 2SM 114.2, tunaambiwa tutaelewa vizuri ujumbe wetu. Lakini tukipata wameondoa hiyo bana, wataelewa hiyo ujumbe? Hivyo ndo watenda kazi Seventh Day Adventist nao walianza kuondolewa kazi, kama vile hao walivyokosa kuwa waaminifu wakaondolewa, wakaondolewa, wakaondolewa hivyo. Kwa hivyo lazima Mungu aanze kuandaa watu ambao watakaofanya kazi saa 11, watakaoenda kupiga kilio saa kumi na ngapi? Saa 11. Sikiliza, hawa wamekosa kuwa waaminifu kwa sasa tunapoangalia. Tunaendelea kuambiwa katika TMK 349, 349.2, tunaambiwa the Lord love his people and will lead them step by step onward under the banner of truth, the third angel's message. In these last days we have the benefit of the wisdom and experience of past ages. Tunaambiwa hatufai kuondokea hiyo ukweli. Inamaanisha kama hatufai kuondokea hiyo ukweli, hiyo ndio bana ambayo inafaa ionekane miongoni mwa watendakazi wa saa 9. Haifai kuondoka. Hapo ndio kuna ujumbe na inatuelekeza katika message zote ambazo tunahitaji tuweze kuelewa. Kwa hivyo hapa sitabase sana, maana tunajua abomination ama apostasy vile walivyo hasi hawa, tunajua hawa wameingiza Pathfinder, makao makuu wameingiza mpaka masanamu. Kwa hivyo lazima Mungu atoke tena na kuanza kutafuta watendakazi ambao watakuwa waaminifu. Kwa hivyo kipindi ambacho sisi tunaishi kutoka hapa, Mungu anaandaa watu ambao lazima wakuwe peculiar ndio wapige kilio kikuu. Saa 11, tukitoka saa 11 tunaingia wapi? Saa 12, si ndio? Sasa hili saa moja hili ni saa ya the New World Order Sunday Law hii, kuanzia hapa, kuanzia saa 11 mpaka hapa, na hatuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa kuwa waaminifu. Katika LDE 59.2 tunaambiwa the Lord Jesus dot, naanzia dot 1 alafu dot 2. The Lord Jesus will always have a chosen people to serve him. When the Jewish people rejected Christ, the Prince of Life, he took from them the kingdom of God and gave unto the Gentiles. God will continue to work on these principles with every branch of his work. Tunaambiwa Kristo ako na watu ambao watamtumikia. Wakati Wayahudi walipokosa kuwa waaminifu na wakamkataa Kristo, Kristo alipeleka ama aliwachagua watu wa mataifa wafanye kazi, na tunaona walianza kufanya kazi saa 3. Tunaambiwa Mungu atafanya kazi kwa njia hiyo. Kwa hivyo mkikosa kuwa waaminifu, Mungu anawachana na nyinyi. Tunaendelea kuambiwa when a church proves unfaithfully to the word of the Lord, whatever their position may be, however high and sacred their calling, the Lord can no longer work with them. Others are then chosen to bear important responsibilities. Angalia, tunaambiwa akikosa kuwa waaminifu, Mungu anachagua wengine, na hapa tumeona wamekosa kuwa waaminifu. Kwa hivyo lazima Mungu achague wengine ambao wanafaa wapige kilio kikuu huku mbele ambapo tunaelekea.
Sikiliza, tunaambiwa katika Desire of Ages 232.1 tunaambiwa the Sanhedrin had rejected Christ's message and was bent upon his death. Therefore Jesus departed from Jerusalem, from the priest, the temple, the religious leaders, the people who had been instructed in the law, and turned to other class to proclaim his message and to gather out those who should carry the gospel to all nations. Hiyo principle ndio Mungu anaendelea kuitumia. Kwa hivyo wa SDA hiyo ndio kitu hawaelewi. Utasema tu bado sisi tuko hapa hatutoki. Tunangoja Mungu afanye matengenezo hapo. Atafanya matengenezo aje? Nyinyi ndio mnafaa mfanye. Msingojee Mungu awafanyie. Nyinyi ndio mnafaa msome ujumbe wenu. Muangalie mmekosea wapi. Nini kimeingia mrekebishe. Mkikosa kufanya hivyo, Kristo anawaacha kama alivyoacha the Sanhedrin. Akaacha priests pamoja na hekalu na religious leader akawaacha. Wakikosa kufanya matengenezo, reformation, anawaacha. Ndio naona katika Mathayo 20 mstari wake ni wa 6, tunapokaribia kumaliza, tunaambiwa hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, ingieni kazi, naanza kulima. Sasa watenda kazi wa saa 11 watatawala pamoja na mnyama kwenye Ufunuo 17 mstari wake ni wa 12. Hebu tusomewe hiyo Revelation. Hawa ni wana matengenezo ambao wamefanya matengenezo yao baada ya kuona uovu umeingia kwenye watendakazi wa saa 9, wakaanza kutoka, wakaanza kufanya reformation. Hao ndio Mungu atawatumia kufanya kazi ya saa 11. Tunaambiwa haje?
17:2 nasema hivi, Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Twende. Sasa kuna mwanamke ambaye tunamhubiri kila siku kwa uwanja, ambaye ameteka wafalme wa dunia na raia, watu wamelewa kikombe chake, tunapoanzia 17 verse 1 huko juu. Sasa tunapofika 12 tayari mwanamke huyu amefaulu kuwateka wengi wafalme wa dunia na watu wote, ameweka utawala wake wa the new world order, new system, Sunday law imepitisha. Tunaambiwa haje?
Nao wakawa katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa sharati wake.
Wamelewa kwa mvinyo wa sharati wake.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Umetoka tena huko? Ni 12 nitaka wasoma huko, nilikuwa napitia tu. Tunaambiwa 17 verse 12, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea mamlaka bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme wa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Wanatawala lisali moja. Kwa hivyo lazima Mungu aandae wale watakaobishana na hiyo falme ya saa moja hiyo. Hawa 10 kingdoms, New World Order, wakipitisha sheria yao, Mungu hatanyamaza. Na hainui tu watu hiyo kipindi, lazima waanze kuandalika mapema, waandae ili wakuje wakuwe na experience ya kuingia kwenye vita, waelewe huyo mwanamke na hizo falme 10, waelewe ajenda zao ili waweze kupigana nazo. Tunaendelea kuambiwa hawa watafanya vita na mwana kondoo, hawa falme 10, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hawa walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Nao watafanya vita na mwana kondoo. Ni Kristo atashuka aanze kupiga vita?
Hapana.
Hapana. Wanafanya vita na ukweli wa Kristo ambao hawa walipigania. Walipoona hapa hakuna ukweli, wakachukua hiyo kweli, wakaanza kupractice katika maisha yao, wakajitenga, wanaitwa the remnant. Wakajitenga na hii system. Sasa hao ndio Mungu atawatumia wapigane na yule mwanamke. Huwezi pigana na yule mwanamke kama uelewi anatawala aje. Ndio unaona hapa kwenye saa ya 11 tena wataingia kwa vita tu hivi, watatiwa nguvu ili waweze kupigana hizo vita, kama wanafunzi walivyotiwa nguvu katika Matendo ya Mitume, wakamwagiwa.
Mvua ili waweze kufanya kazi. Tunaambiwa katika Early Writing 261 hapa sasa tunaambiwa, "I saw that God has a honest children among the nominal Adventist." Mungu bado ako na watu wake hapa, ako na watu wake, and fallen churches, na makanisa yaliyoanguka. And before the plagues shall be poured out, ministers and people will be called out of these churches and will gladly receive the truth. Sasa hii quotation inasema kabla ya mapigo kumwagika, mapigo saba, Mungu atawaita kutoka kwa nominal Adventist na fallen churches. Je, ni nani watakaoita watu kutoka kwa nominal Adventist na fallen churches? Ni nani? Inamaanisha lazima kuwe na watu ambao walitoka mapema. Hawa ndio Mungu atawatumia kuwaita wenzao kipindi hiki, maana wako wanaelewa ukweli. Kwa hivyo kuna masalio ya wana matengenezo ambao bado wako hapa, ambao hawajajua kweli, pia na kwa fallen churches. Kwa hivyo lazima watasikia wito wa ndugu zao, waseme, wafunguke macho, waseme, "Kumbe kuko hivi," ndio watoke. Tunaambiwa katika SSP 309.3, tunaambiwa hukumu ya Mungu inasubiri hadi mwisho wa mwisho wa wakati, hadi asiwepo tena yeyote atakayetubu kabla ya kufungwa kwa rehema. Malaika anaonekana akishuka kutoka mbinguni na kujiunga na malaika watatu pamoja. Sasa hapa tunaambiwa kuna muda, time inaendelea kusonga. Tunaambiwa anasubiria hadi mwisho wa mwisho, inamaanisha ni prophetic time inaendelea kusonga, kuyoyoma, kuyoyoma. Tunaambiwa itakapofika pale, baadaye mlango wa rehema utafungwa, lakini kabla ifungwe, tunaambiwa hivi, malaika anaonekana akishuka kutoka mbinguni na kujiunga na malaika watatu. Kwa hivyo malaika wa Ufunuo 18 anaposhuka, anashuka hiki kipindi kuwatia nguvu, kipindi ya saa 11 kuwatia nguvu. Anatia nguvu wale walio na ujumbe wa malaika watatu, hata watia nguvu wale ambao walikaa na ujumbe wao wa the third angel's message. Tunaona hawa watendakazi wa saa 9 wameacha ujumbe wao wa afya. Kwa hivyo inamaanisha hawa hawatiwi nguvu. Watakaotiwa nguvu ni wale ambao watakuwa na the third angel's message. Ndio naona anasema malaika anaonekana akishuka kutoka mbinguni na kujiunga na malaika watatu. Kwenye kitabu cha Ufunuo 14:6, usifikirie ni wa malaika, it is a movement. Anaungana na hiyo movement ambayo imekubali the third angel's message, na anapoungana nao lengo lake ni moja, kuwatia nguvu wamalize kazi, wapigane na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Si hata tukimalizia hapo, siko tu sawa ama kuna swali? Kwa hivyo Mungu atusaidie, tusimame imara, tujielewe, maana muda unaendelea. Saa hii inafaa tuweze kujiweka sawa, tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu ili tuweze kutumika kupiga the loud cry saa 11 na itakapokuwa inafika. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa sababu naona pia muda imeenda, si tuamini alafu tuombe tumalizie pale. Tunapoomba pia kumbuka kuombea wale ambao hawajafahamu ukweli, waombee mkutano wa kesho, maana Nyamira ni sehemu mgeni ambayo tunaenda kuingia mara ya kwanza. Kwa hivyo watu wakisikia ujumbe mara ya kwanza wanaweza kuwa na reaction tofauti. Kwa hivyo lazima tuikabidhi mkutano huu mbele za Mungu. Kumbuka kuombea. Na pia kumbuka kutuombea tutakapoenda, Mungu atupe hekima namna tutakavyofanya kazi hiyo. Kumbuka kujiombea, Mungu akupe matayarisho mema, maana tunaona muda unaelekea kuyoyoma. Muda unaelekea kuyoyoma. Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu wa amani kwa kutufundisha Somo la watendakazi ambao tunaona kweli tumefikia katika kilele. Tunapoelekea kumaliza kazi hii, tunaomba mkono wako wa neema utuwezeshe. Asiwepo mmoja atakayepotea wala kuangamia, bali sote tuweze kufikiria toba na kuweza kufanya kazi yako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukihitaji nguvu na uwezo ya kufanya kazi yako. Bila wewe hatuwezi. Tusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Endelea kuwa nasi, simama nasi. Mkutano wa kesho tunaukabidhi mkononi mwako. Tuongoze, tuelekeze hata na sehemu tutakayohubiri. Mungu jitukuze, jionekanie kwenye hiyo mkutano. Kusanya wote ambao ulikusudia waweze kusikia na pia waweze kuokolewa, pamoja na mikutano inayoendelea katika sehemu mbalimbali inayohubiri ukweli wako. Tunapoendelea kutamatisha sabato hii, tunaomba utupe upendo, amani na ulinzi wako. Ikiwa ni mapenzi yako tumalize vyema na tupatane tena sabato ijayo, tutatukuza na kuliinua jina lako. Patana na wagonjwa, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.